Hi guys, it's your girl Ruth K here and welcome back to my channel. If you're new here, huku ni home of positive vibes. And to my everyday subscribers, guys, nawapenda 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 sana. Hey, leo site ni top notch, mmecheki background. Today's video is that video that you guys have been asking me to drop it. So, sijui tuweke site ikuwe ya soko ile ya mare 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 mare, bei ya jioni mare. So guys, it's just a vibing video. I'm excited to do this video. Mmekuwa mna request closet sale. Nimekaa nikajiita ka mkutano, nikaangalia closet yangu, sina hata space ya kuongeza, like nguo nimebuy mpya, nguo na buy mpya hazina space. Nikajiambia mbona nijaze wardrobe and people are requesting me to do a closet sale, sifanyi. Kitu ilikuwa nafanya, like kitu ilikuwa inanishikilia nisifanye guys, aki I'm always attached with my things. Hata kama mnasemanga nguo zako ni za Eastleigh, oh guys, I'm attached with those Eastleigh dresses, Eastleigh outfits. The goal is to always look smart. It doesn't matter nguo ni ya Italy, nguo ni ya Eastleigh, nguo ni ya Dubai. The goal is always to look smart. So nimejiita kwa mkutano because nime buy like 5 outfits, I think ni last week. Nikijaribu kuzihang sina space. Nikijaribu kufold sina space kwa wardrobe. Nikasema let me do this closet sale. Pia nyinyi mng'are kivyenyu. So it's just simple. Sitaki hata mambo mingi. Mi kwanza kitu ilikuwa inanipea stress. Sawa, I've been wanting to do this since kitambo kitambo kitambo. But sasa sijui strategy. Watu mko kwa business mnaweza relate. Watu mko kwa business maybe ya kubuy vitu, kuuzia watu vitu, delivery ni nini hizo zote. So mimi nilikuwa najiuliza ile ya sawa, ni closet sale. Maybe fan wangu mwenye ana watch hii ako maybe Kisumu, ako maybe Eldoret. How will I like receive the order, deliver? Ay, sikuwa naelewa hizo vitu nafaa coordinate aje. Alafu apart from that, nakuanga na very busy schedule, many things to handle. Sasa hiyo ndio kitu ilikuwa inanitrigger, but you know what? Dress Me Closet waliniambia, mama, usi stress. Umeamua wanasemanga kudeclutter ama ni kufanya nini? Umeamua kudeclutter your outfits, we got you covered. So I'm doing this in partnership with Dress Me Closet. Yangu tu mimi ni kupiga hapa mbwembwe na mayowe. But if you like anything, they have an Instagram page which is very active, so you can DM them on Instagram. Na pia tawekea namba hapo, you can call them. Call or text on WhatsApp for easy communication. Hao ndio watahandle. Nyinyi tu mkipenda mnawatumia. Hata usinitumie. Ukinitumia sitaona. Because I'm so sure kuna watu wote wako hapa wananitumianga text Instagram DM, Facebook DM, TikTok DM. Sionangi, si kwa ubaya, but I have so many DMs, so many DMs. So it's always hard kufungua, kusoma, kureply. So if you like anything here, just DM Dress Me Closet, or you can contact, their number is here. Wacha tung'are. Bei ni thao. Ni thao kweli? Nitawapea zote na thao. Tutajua tu pole pole. So I don't know how we will do this. Sijui nilikuwa nawekea outfit venye nilivaa. Sijui kama nitapata hizo picha za kitambo. Juu hizi outfits ni za kitambo kitambo, from ni za kitambo by the way. Nikishainua kawe ni fan wangu wa zamani, najua utajua nilivaa when, but ni za kitambo before hata ball, zingine during pregnancy, zingine after pregnancy. So it's just you uangalie gani na kubamba, screenshot, peana kwa Dress Me Closet. Sijui tuanze na gani. Nivae ama nikuwe nawekea picha. Zingine ni za kimaajabu. Nilikuwa nakaa hivi najiuliza, hey, Mama Calvo, ni wewe ulikuwa unavaa hizo? Kuna sasa nguo hapa sasa, acha niwaambie, kuna nguo kila mtu ako na taste different. Sijui nivae ama mtakuwa mnaziona aje. Hivi najua muioni vizuri. Tuvae, na nikivaa nitavaje kwa hiki ki t-shirt? Anyway, nitakuwa nawekea picha. Hii ni ya kwanza, nika dress kako tu hivi hivyo, na nyuma ni mgongo wazi. Nitawatafutia picha niweke. Thao, madress za thao acha niweke hapo. Hii kwanza hata ni mpya. Imagine nilibuy hii dress, nilibuyngi, kumbe nimebuy twice, nimebuy mbili. Ama sijui nililipa twice. Zikakuja mbili, moja nilivaa, moja ndio hii ni mpya. I think nilibuy 1800 ama 2200, hata sijaiva. But nitawapea na thao moja. Let's continue, let's continue. Ai, kwanza nimebuy tu juzi. Ai, guys, hii ni thao kweli. Anyway, nyinyi ni watu wangu. Sizes, mimi sijui sasa sizes. Mki screenshot mtatumia Dress Me wawaambie.
Size ni gani? Hata sijui anaangalianga wapi size. But wewe unajua tu, unajijua, utajiweigh. Unaweza ni stalk page yangu uone nilivaa time gani. But mimi nakuanga mostly size, I think ni size 8 10. Time nilikuwa na ball nilikuwa navaa 10 12 kitu kaa hiyo. So hiyo hizo I think ni large, medium large. Kama we ni mtu wa medium large naweza sema, but kuna zingine ni free size. So nimewambia bei ni ya jioni, ya jioni. Ni mimi nilikuwa navaa hizi nguo. Hii nilivaa lini? Na hata inavalika aje? Mimi unajua si ah, very nice. Ni hivi. Nitawatachia kapicha, I hope nitapata. He. Let me see. Ah, hii nimeivaa juzi juzi. Hii ni kao, ni one hand. Hivyo. Na nikasupu by the way. Nilibuy how much? Sijui 2500. Ndio hiyo size ndio kizungumkuti. Mi sijui size but kana stretch. So unaweza ni stalk uone nikivaa nilikuwa na kaje. Nikipata time ya editing we can attach the photos. Kuna hii. Ah, hii ni kapelazo. Bei ni same tu guys. Eish. Aki ilikuwanga my favorite. But sawa tu nitawapea na hiyo ka price. Closet sale guys. Sijaifanya closet sale ile ya kwanza. Ina feel mtu ako mboka bana, niko Gikomba. Bei ni ya jioni, ya jioni, ya jioni. Bei ni ya jioni. Hii pia hii nilivanga after kujifungua. Kalikuwa kanakaa hivi. Same price guys. Hii hata kuna mtu alishasema nimpe. So hii hata tuweke kando kando kando. Ehe. Hii ni hii ilikuanga na katop fulani hivi kama katop mrefu. Bas. Hey, lakini hii ni ya 1000 guys, ama ikuwe 15. Iko na ni hivyo na hii. Ngoja nivae. Navaa ndio nisipopata picha at least mnaweza ona. Kako hivyo na kako na hii trouser. So this is the outfit. This is the outfit. Sawa tu nimewambia hiyo ndo bei yetu. Sasa tuirushe huko. What else? What else? Ilikuwa oh, hiyo hii dress niliwaambia nilibuy mbili. So kuna hadi na hii. Watu wawili wakitaka you can get them. The same price. Hey, kazi ya soko kumbe si rahisi. Hii ilikuwa ya birthday yangu. But sasa sipendangi kuuza outfits zenye nime custom make. Ilikuwa birthday yangu ya last year. Hii na aka katop. But siwezi wadanganya, this one I'm not selling it. But nilibuy, nilishonesha kwa Chebi Creation, bei ilikuwa 5000. So I can't lie. Zenye nime custom make guys, it will be hard to sell. Haya, kuna hii. Hii nilivanga nikienda, ilikuwa NTV. I think ilikuwa NTV. Ehe, kuna hiyo. Niko na hii top. Same price guys. Kuna aka karompa. Hiyo. Hii nilivaa, nilikuwa nimevaa nikienda Masai Mara. Ni karompa. Kama unataka ka game drive, ka road trip, in the best outfit. Ehe, mimi siwezi kuwa mtu wa ku nini, mtu wa ku hype bei. Ah, aki hii nilivaa nikitoka hosi after nimetoka kujifungua Calvo. Hakuna nguo ilikuwa inanitosha. Niliorder hii nikavaa. Aki, I feel like hii niko na memory nayo. Sawa, najua mtasema ni Iceland, ni outdated, why are you attached? But guys, mi nakwanga attached na nguo juu ya siku nilivaa. Kama hiyo siku nilivaa something big happened ama kitu mimi ushinda nimekumbuka, I won't declutter it. So this one still has my heart. Acha ibaki hapo. Ehe, hii ilikuwa, hii ni gani? Ah, very nice. Hii I hope nitapata time ya kuwekea photos. Hii ni kaskirt na kakona aka top. Umecheki? So ikikubamba screenshot, tumia dress me. Kako hivyo. Watu mnasemanga oh, nguo nguo. By the way, mimi sirudiangi nguo. As much as I don't buy those expensive clothes, but I rarely repeat my clothes. I rarely rudia kuvaa my clothes. So I always invest in dressing. Nikideclutter hivi, umeona nimesema hapo ni tao tao ngapi? So si ati nikinunua nguo every day na waste do. Nikipiga closet sale, pesa ya closet sale obviously itanibuyia New dresses than kukaa kunijazia wardrobe. Let's declutter it and see. Ah, hii hata nimevaa tu juzi na nilibuy kwa Dress Me Closet, but nataka kuigive away cause siwezi rudia kuivaa. Ni free size, so hata kama wewe ni big body kiasi itakutosha. Bei ni ile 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 ile. I always have memories with all my clothes. Hii ilikuwa ya, oh, nilikuwa nafanya shoot ya Calvo ya kale kagari. Nilikuwa nimepewa gari yake hapo nipige advert. So I think ilikuwa hiyo. He! Na napeana kweli guys. Hey. Sawa tu na hiyo bei. Ehe, what else, what else? Hii ni, lakini kuna nguo zenye hata nyinyi mkiona tu tao itakuwa mmenifinya guys. Hii ni jumpsuit na ni ka small size. Hii na feel ni kama hii lazima nitavaa kwanza kidogo. Kuna zenye sijakubali. Aha, kuna hii. Hey, nguo ni ya memories. Hii nguo nilivaa, hii dress nilibuy, nilikuwa nimeenda kusurpriseana birthday. I wore this dress, so that's the memory. Na sitaki hiyo memory. So tuipige sale tuisahau na huko. Kuna hii. Hii inakuanga na katop kake. Iko na top yake sasa kuipata guys ndio ngori. We. Sijui basi nikipata iko na ka vest top ka brown. This is the skirt. Ikikubamba pia you can just say. Ehe, hii ni gani? Hii nguo zangu za kitambo haki ni za kimaajabu. Hii ni top. I'm so sure iko na skirt. Hii ni ka top iko na skirt. Acha nitawatafutia formation. Niko na hii. I'm giving you out nice dresses. Cheki. Aka kwanza ni kasupu. Ikikubamba screenshots, Dress Me Closet ndio nimewashow, ata handle hii story yote. Ata handle hii story yote. Na feel like jumpsuits kwa cheki hadi kama hivi venye ni noma. Na nishaivaa tu once na ilikuwa kwa shoot. Hiyo haiwezi kuwa thao. Acha ikae hapo. Dress Me ataniambia. Dress Me ataniambia tutapanga aje. Ah, hii ni romper ama jumpsuit. I wish nipate picha nitawatachia. Hii jumpsuit inakaa hivyo. Ikikubamba mambo ni kama hayo. Aka ka skirt nilibaingi na sikuvaa. Hey, I was so tiny. We. Ndio hiyo sijaiva. Nilibuy 1500 but napeana na 500. Hiyo ni bei ya kufunga business, bei ya jioni. Zingine hata zieleweki. Ukiona nimeweka kando, ujue hiyo haieleweki. Kuna hii. Hii ni trouser. Sijui kama nitapata top yake. Trouser. Na pia ikuwe na top. Nilibuy ilikuwa 25, 35 ama 25. I think 2500. But nimewambia closet sale yetu ni ya thao, thao, thao. Kuna hiyo. Kuna hii. Sijui top ya hii iko wapi. Ah, very nice. Kuna hii. Oi, nisianguke nikifit. Then top yake ndio hii. But sasa top yake unavaa hivi. This is how it looks. He, nitachokea katikati we. Acha tu nijikaze but nitachokea katikati. Nikichoka nitaunda video like a real real later. Nipe Dress Me watawapostia kwa page yao. For now let me try and do my best. Kuna hii kwanza ndio nilikuwa nimejifungua. Time nilikuwa nimejifungua nilikuwa kanono. Ndio hiyo. Same same. Kuna hii. But hii na feel ni kama ilioshwa imechomwa na jua huko. Sitaki kuwapea vitu wenye they are not in good condition. Hata hii vitu haiko in good condition guys, I can't nini. Haya, kuna hii. Hii kwanza ndio nilicelebrate nayo. Msiniambie nguo zangu zote ziko na memories. Hii ndio nilicelebrate nayo 100K subscribers kwa YouTube. By the way, asanteni sana. Tuko 177 subs. Road to 200. Hii iko na top yake. This is the top. Ngojeni, ngojeni.
Iko na katop kake. Ah, inayo. Katop kake kako hivyo na trouser. Bado tu ni same. But ni kama material poa, ni heavy heavy material. Ukitaka bei ni hiyo hiyo. Kuna haka ka dress, aka nako ni kasupu. Hii ni size, hapa nilikuwa sijui size 8 ama size 6. Mbele ni wapi? Ni huko. Hii ni medium. In short ni medium. Nacheki venye kadogo but kana stretch. Kuna hii. Hii hata nilivanga once, nilikuwa nimeenda shoot ya 22 beds kupeana manduthi. Ndio hiyo kanakaa hivyo. He, nilibuy kabei kajuu kiasi, but sawa tu. Tumesema leo ni deal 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 deal. Kuna hii. Nilikuwa si nimwambia ni vitu nilikuwa navaa hata siku hizi nakanga hivi najiangalia. Ni nini hizo nilikuwa navaa? Haya, ndio hii. Aka nika dress mbele kanakaa hivyo. So ukibuy like hii nguo ni size moja. Before ulipie ama before uone, nitaweka tu picha twangu, but before ulipie jua size yako ni gani. Juu sidhani kama utatumanishiwa useme ni ndogo irudishwe. Juu hakuna kitu ya kuexchange, hata ukirudisha hakuna extra size. So mbele inakaa hivyo, nyuma inakaa hivyo. Kuna hii kwanza kalikuanga my favorite. Ni ka skirt. Sijui top yake iko wapi, sijui top yake iko wapi. Acha ikae hapa, nikipata top yake nitawaambia. Tuko na hii two piece. Nilivaa, oh, I was shooting a cooking vlog. Hivyo. Hey, aka ni kamoto. We mwenye ataangukia hii. Cheki. Nimewekea na same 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 price. Hii ni? Oh, iko na koti yake. Where is the koti? Acha niwatafutie. Si mmeona guys, tukisema form ya tao kuna zenye zinapita tao. Angalieni hadi hizi masuti. I'm giving out everything. Hadi hizi masuti ni nilibuy XP bana. So sioni formation ya thousands ikiweza kwa hizo. But hii inapeana na thao. Ndio hiyo koti and the trouser. Tumefikisha thao ngapi if you are keen? Hapa tumefikisha karibu 20K by the way. Mnanitusi nguo zangu, oh, anavanga nguo zake. Today I'm doing out a closet sale. Hebu calculate. Niambie at the end of this video how much money will I recovering. Kuna nguo zenye hata nashindwa kunini kupeana. Kuna hii. Hii nilivanga kwa airport. Nikienda ilikuwa Diani ama ni wapi? Nikasupu. Ndio hiyo. Kuna zenye hazina partner, like hata nashindwa kuonyesha. Kama hii ni koti kuna kinyasa yake. Ama tupeane hivi koti peke yake. Blazer, ni blazer. Na nikanoma kumbe mtu anaweza style. Sijapata hiyo nini trouser yake, but nataka kupeana na trouser. We have this. Hii nimevaa like 2-3 times. Inakaa hivyo with the same same. Kuna hii. Hii nilibuy 3800 ama ilikuwa how much? Ni sawa tu. Nyinyi watu wangu, na venye nimewajenga. Na ni medium, at least iko na size naweza waambia. Ni medium size, kanakaa hivi. I hope you can see. Kuna hii. Hii ni hey, dress iko na memories. Iko na memories mbaya sana. Kanakaa hivyo. Hii ni ya mabadi. Sijui kama mnaiona. Siwezi vaa juu nimevaa manguo zingine mingi mingi juu. Hey. Nafanya hivi in case nikose picha, but kanakaa hivyo. Kuna hii. Kuna hii. Huku si mbele, mbele ni huku. Hii ilikuwa birthday yangu ya si last year, so the other year. Before nikuwe mumama. Ilikuwa birthday shoot. Kanakaa hivyo. Niko na hii. But hii ni small size. Mimi nikivaa nilikuwa nasikia inanishika. So kama wewe ni petite, this is for you, for you, for you. Hey, mmesema hata hii nipeane na thao kweli guys. Hey. Hapa niko 50-50, sawa tu. Mtu ataangukia hii atakuwa ameangukia mbaya sana. Same price guys. Ndio hiyo. Kuna hii. Hii nilifanya nayo shoot ya hizi frames.
Nilifanya reel ya hizi frames. Acha niwaonyeshe vile inakaa. Kanakaa hivi. Sijui ni skater dress ama kanaitwaje, na mikono za neti. Nyuma inakaa hivyo. Tumefika 30,000. Let's continue, continue, continue. Nikiendelea kunitusi na nguo zangu, mimi nimeinvest. Hakuna haka ka ni picnic dress ama ni kanini. Pia kanakaa hivyo. Nyuma ni hivi. Kuna hii. Hii mtu ataangukia hii. Aka bado sikuwa nimemalizana na hako, but sawa tu, sawa tu, sawa tu. Si nimewambia the procedure. Ukipenda kitu screenshot, then DM Dress Me Closet or WhatsApp, namba yao ni hii. Oka hii sijui ilifuliwa aje, kuna tu vitu vitu unaona napeana na tao. But nimewambia nguo nawapea zote ni sasa usi expect ati ni nguo mpya karatasi, ni nguo ilivaliwa ikafuliwa. Hiyo ndio closet sale. Ama niwapee, sitaki kuwapea tena mseme oh alitupea nguo zinakaa aje. Inakaa hivi, iko na utu tu vitu vitu. So mtu atapenda na halike, mtu ataipenda the dress na ha mind this to rough rough things. Unaweza sema tu. Kuna hii ni blazer dress. Si mliniona nilikuwa nimevaa juzi na Calvo. Kuna ka slit hivi. Na wapea bado na stem. Kuna hii, hii ni ya kitambo. Wewe. Sijui nilikuwa campus ama ndio nilikuwa nimemaliza campus. But sasa ni ya mtu petite. Mimi nilikuwa ka petite kabisa. Nilikuwa kakonde sana kitambo. Sasa kama wewe ni petite, hiyo itakutosha. Kuna hii. But at least hii ina stretch. Hii hata kama ni mtu size 10. Hii nilibuy nikiwa na ball. Ball ya sijui 5 months. Nilikuwa na ball ya 5 months, so nikakubwa somehow. Hii pia I'm giving out guys. Najua Dress Me Closet watajam, nimewaharibia bei. Juu bei nawapea nayo hii si bei ilikuwa huko. Sasa it's only this one piece. But if you need extra pieces za hii outfits, Dress Me Closet wako nayo. Similar, but obviously price itakuwa juu kidogo. He, sijui tufungie hapo, hata nimeshindwa niendelee wapi. Kuna nguo zenye tukisema ukweli siwezi wapea na thao. Hebu look at like this one. Hii nilishonesha na ilikuwa how much? Nilishonesha na 35K. Alafu ni custom make. Sasa wale oh mnahayanga nguo mkirudisha kwa fundi guys, ndio hizi. Unaweza haya nguo 2 days, 2 years later uko nayo. Hii ilikuwa ya gender reveal ya Calvo. Ah, not gender, face reveal ya Calvo. Ni custom made na nilibuy that I think ilikuwa 35K. So custom made ni measurements ni zangu tu, hai stretch, haifanyi kitu. So I'm not giving out but I'm trying to show you. Hii ilikuwa ya, hii nimwambia ilikuwa picha ya face reveal. Then hii sijui nilibuyngi ya nini, but pia ni custom made, nilibuy 15K. 15,000. Sijairudia tena kuivaa. Then niko na hizi masuti hizi, hata tukisema thao itakuwa mmeniumiza bana. Suti hatari hivi, ukiipenda kuja tuongee vizuri. Sasa hii unakuja kwa DM yangu nayo. Ukipenda kuja tuongee vizuri. Kwanza hizo nilibuyngi mbili juu nilikuwa nimependa the same. The same, same, same. Unaona zinafanana, difference tu ni color. I'm that one person mwenye nikipenda kitu na buy in different colors. Hizi hiyo bei yenu haitaweza. Hii ilikuwa birthday ya Calvo. Hii siwezi peana hata. Ni ya memories. Nataka ku outfits zangu zote za birthday yake. Outfit yangu na yake. I'll never throw it away. Ama declutter it. By the time anafika 18 years tunaweza count. Baba, hii ilikuwa first birthday, second, third, fourth. So hii ni ya first. Najua hivi inakaa different, but kwa picha si mliona venye nilitesa. Ilikuwa 28K. I think ilikuwa 28,000. So siwezi wapea. Ah, hii nilitaka kupeana. Nilitengeneza na 5K. Aka kato hivi. Ilikuwa 5K but I want to give it away with 3500 only. But sasa hii sitakudanganya. Kama unatoshana na mimi like with your bust has to be small. Juu mimi mwenyewe inanifinya kabisa. So unafaa kuweka kadogo kwangu. Ndio ikutoshe. Ni nini iko ingine hapa ya kupeana? Kuna hii suti. Hii ni 2 piece. Hii inaweza peana thao, acha tu ni jam. Ni hiyo shati na iko na trouser official.
Size ni large, at least iko na sticker. Ni large, so ni hivyo. Hiyo iko kwa kategori yenu ya ukuu ya kupeana. I have this. Hii pia ni hey, na watu wa mwisho mwisho mtang'ara. Hii ni medium, medium size. This is the top. Hiyo ni top. Lazima ikuwe na trouser. Trouser yake ndio hii. Trouser yake ndio hii. So this is the top, this is the trouser at only 1000. Leo nimewambia nawapea tu vitu na tao. Niko na kaka dress. Hii hata sijaivaa by the way. Kanakaa hivyo. I'm giving out with 1000. Sijui ka iko na size. Umeandika large. Hii ni large. Nawapea na bei same. Ka nako hii nimeivaa like thrice, but bado sawa, nitawapea na same price. Inakaa hivyo. Watu wengi mliniuliza tag plug, tag plug, but I was not sure plug ni gani. Kuna hii. Hii ndio hiyo inakaa hivyo, ni mrefu poa. Ya Sundays, all those. Same price. Hey, nimechokea hapo wadau. Hey, zenye zimebaki Dress Me atawapostia kwa stories zake. Ama nitajaribu kuwapostia kwa Instagram stories yangu, stay tuned. But for today ni hiyo. Tumetengeneza tao ngapi guys? Hapa I think ni like 50K because hizi ni like 50 outfits. So screenshots send to Dress Me Closet. She will coordinate the payment and the delivery. Nitawekea namba yao hapo, you can call. But hii video I think nitapost on Friday. But wamesema they are always very busy over the weekend. So delivery yote ni Monday. But meanwhile you can reserve, call, reserve your slots. Then deliveries zote ni Monday na wamesema watapeana can't trade. So zikikubamba hata kama ni 3, 5, ngapi, ngara nayo, ngara ngara bei ya jioni. Ngareni guys, hizi zenye zimebaki nitawekea kwa Instagram stories. Nimechoka we. Si rahisi. Watu mko kwa marketing ya watu mko kwa business ya manguo, kuuza anything, kudos, nimewasalute. Juu si rahisi. We imagine uko like kwa shop from asubuhi to jioni, Monday to Monday. Aki guys, I salute you so much. Mi sijui ni 20 minutes hapa ya imboka, but hey, nishachoka. So that's it, that is it for today guys. Thank you for the love, thank you for your support. Mnaonaje tupige closet sale ya viatu? Cause nitoje? Shuraki yangu imejaa. I feel like I need to just to change my style. Natafuta stylist mpya by the way, mwache kunitusi ati huyu dem na manguo zake za oh. Natafuta stylist. I need to change kidogo my style. That's why I'm decluttering all this and start a new life in my fashion line. So kama kuna kitu imekubamba, unaweza comment pia. Ukicomment pia najua Dress Me ata go through the comments. Nitamwambia pia pitia comments za YouTube. So thank you for watching, thank you for the love that you have always shown me. Nawapenda sana, nawapenda, nawapenda, nawapenda. See you in my next one. Bye.